Sote tunafahamu kwamba CEO wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez ameweza kujiuzulu na nafasi yake hiyo ambayo ni ya CEO na ataondoka mwezi Januari rasmi. Na mwenyekiti wa zamani wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na Barbara Gonzalez kuweza kuondoka, namna gani ambavyo Simba wamepata pigo kuhusiana na Barbara Gonzalez kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini nafasi yake pia atakayokwenda kuikamata pengine akaweza kupata nafasi kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF. Na hivi ndivyo alivyoweza kutoa maoni yake Ismail Aden Rage.
Kwa bahati namfahamu Barbara tangu akiwa mdogo mpaka anasoma, anafanya kazi. Ni binti ambaye ana nidhamu ya hali ya juu sana, na kwa kweli Simba watakuwa wamepata pigo kubwa kwa kumkosa, kwa sababu ninamjua ni mtu ambaye hapendi mambo ya kijinga, ni mtu mstaarabu sana. Kwa hiyo kwa kweli Simba wamepata pigo, lakini ninadhani pengine ana mpango mwingine mizuri ambayo ninaamini anaweza akafanikiwa, akicheza mpira wake vizuri akaajiriwa na CAF. Anayo nafasi hiyo. Sitaki kuingilia kwa sababu itakuwa tunafanya, Waingereza wanasema hearsay au Waswahili wanasema majungu. Mimi nafikiri tumpe nafasi Barbara, kama ameamua kujiuzuru mwenyewe, lazima kutakuwa na sababu ambayo imemkera na atakuwa amepata opportunity mahala pengine, kwa sababu ana uwezo na ana bidii. Sasa haya ya watu wengine nini, tunamwachia mdhamini na mwenyekiti wa bodi, wao ndio wataweza kuwarekebisha watu wao wanaowataka.